Ni wakati wa kupelekana mpera mpera sasa. Unaambiwa bwana alikuachia nyumba, alikuachia mji na fanicha zake, lakini matokeo yake ukaleta mpaka mfujaji akavaa mpaka nguo zake. Inahusu mtoto wa kike. Mwanamke una staha weye, hatari. Na isitoshe kitu kimoja tu, tatizo lako wewe, shepu yako hiyo. Shoga yangu, una shepu kama kwamba mwiko, na ulivyo wewe ni kama mita ya luku. Na usijitape hata siku moja kusema kwamba bwana upo naye. Kashanipa habari zako eh? Mshikaji naye mie bibi wewe, utahangaika sana, hata kwa ndumba utahangaika kweli kweli. Una nini wewe debe tupu? Hebu tuachie zako kelele. Dakika 30, msikilizaji anaitwa Sabah Salum wa Muchacho. Enzi upo na East African Melody anakuambia debe tupu. Uhali gani popote pale ulipo, karibu sana katika Ngurumo za Pwani ya 91.3 Dream FM. Langu jina Nadrah Yusuph binti wa yu Mama Mu, jeshi la mtu mmoja, mwanamke nayejiamini mpaka shetani ananiogopa, mwanamke niliyezoea kukalia pesa zipate kunizoea, mwanamke ninayekalia dola, siogopi dudu wala mende.
Wewe.
Najiachia kwa raha zangu ndani ya studio. Habari zangu mnazo, lakini za kwenu sina time nazo eh. Na bango langu siku zote nakwambia limejaa. Sitoi kiki kwa kunguni wa mwendo kasi miaka. Na watoto wa mjini wote tunajuana, nambari yetu ni moja, na wambili hata siku moja hawezi akaivaa moja. Upo nyonyo
91.3 Dream FM Mbeya 2021. Thubutu, nenda zaidi.
na bendera chuma. Msikilizaji, siku hii hapa leo nitakuwa na Somo Mamu, somo ukweli kabisa, somo yangu ukweli kabisa, na tutakuwa tukizungumza maswala mawili matatu, na siku hii ya leo tutakuwa tukizungumzia swala zima la ndoa. Ndoa zimekuwa na changamoto nyingi sana lakini nini sababu? Somo Mamu atakuwepo hapa, atatuelekeza mawili matatu, maana sisi wengine jamani, tunakuwa sijui hatujafundwa, tunakuwa tunashindwa kustahamilia katika ndoa zetu. Basi Somo Mamu nitakuwa naye hapa kuanzia mida ya saa 8 hivi, atatupa mawili matatu, atatupa darsa leo. Niseme darsa hivyo labda inatosha, na atakuwa akitupelekesha mpera mpera hapa ndani ya studio. 0719638284 ndio nambari yetu ndani ya studio. Utanitumia ujumbe mfupi hapa na mimi bila hiana nitakuwa nikiupitia, nitakuwa nikiusoma hapa. Lakini Dream FM TZ huko Instagram, endelea kutuma ujumbe na mimi nitakuwa nikiupitia pia.
Nenda zaidi.
Nimehalalisha na momba Mola nzikwe naye, anisaulisha msilete wenzapo baadaye, kitanda nikachoshindia.
Haya, dakika ya 6 msikilizaji, tangu ilipotimia 9 kamili, na kama nilivyoweza kufahamisha mwanzo kabisa kwamba siku hii hapa ya leo nitakuwa naye Somo Mamu katika Kapu la Pwani siku hii hapa ya leo, na swala zima ambalo tunakuwa tukilizungumzia ni heshima katika ndoa. Tunapokuwa tunazungumzia ndoa, ndoa imebeba vitu vingi sana. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Somo nitakuwa naye hapa na ameshafika ndani ya studio na ataweza kutufahamisha mawili matatu. Karibu sana Somo katika studio za 91.3 Dream FM.
Asante, nashukuru nishakaribia.
Karibu sana. Na Somo, labda msikilizaji angependa kufahamu huyu Somo anatoka wapi? Somo anaitwa nani jamani? Mamu, Mamu. Unajua kuna watu ambao wanakusikia tu wanasema Mamu ndo nani, Mamu ni yupi, lakini wanakuwa wanashindwa kufahamu ni wapi Mamu anatoka, Mamu ni nani. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Mariam, ukipenda waweza niita Mrs. Kaso. Yeah.
Napenda nifahamike zaidi kama Mamu, lakini kama Mrs. Kaso ndo inapendeza zaidi.
Somo.
Somo Mamu.
Somo kama Somo. Karibu sana Somo.
Asante, nishakaribia.
Ndiyo, dakika ya 7 msikilizaji, Somo tunaanza Somo na Somo yangu hapa. Tunazungumzia swala zima la ndoa. Tunapokuwa tunazungumzia ndoa, unajua kuna mtu mwingine anafahamu tu neno ndoa, lakini akiulizwa ndoa ni kitu gani, anakuwa afahamu ndoa ni kitu gani. Labda Somo ungeanza kwa kutufafanulia hilo Somo, tunapokuwa tunasema kwamba ndoa ina maana gani?
Ndoa ni muunganiko kati ya mwanamke na mwanaume walioamua kuishi pamoja kama mke na mume kwa makubaliano maalum kwa muda wote wa maisha yao.
Ndio ndoa.
Hiyo ndo ndoa, ni muunganiko.
Aha, ndoa ni muunganiko. Na umetuambia kwamba siku hii hapa leo tunazungumzia heshima ya ndoa.
Heshima. Yeah.
Ndoa inakuwa imebeba vitu vingi sana ndani yake. Ndoa inakuwa imebeba vitu vingi sana ndani yake ambavyo siku hii hapa ya leo watu wangefurahi kuvisikia kutoka kwako wewe Somo. Unajua mtu akisikia kitu kutoka kwa Somo anakuwa kuna kitu ambacho anakuwa anajifunza, na kuna kitu pia pengine alikuwa hajakipata, lakini ukizungumza Somo anakuwa anakipata. Karibu tuanze.
Asante. Kama nilivyokwisha kueleza kwamba ndoa ni muunganiko kati ya mke na mume ambao wanakuwa wamekubaliana kuishi ndani ya maisha yao kwa makubaliano maalum.
Sawa sawa.
Umenielewa? Sasa hiyo ndoa ina heshima, yani kuna heshima ya ndoa. Watu wanachanganya kati ya heshima alionayo mke au mume wa mtu na heshima ya ndoa. Heshima ya ndoa ni nini? Heshima ya ndoa ni vile unavyoiportray ndoa yako kwa dhahiri, yani kwa kadamnasi na kwa maficho. Yani ndoa jinsi vile nikisema kuportray ni vile unavyo kama kuionyesha, yani kama kuitambulisha kwa, yani palipo na watu na pasipo, ni vile unavyoubeba ule uzito, ni vile unavyoiishi ile ndoa.
Kwa watu na pasipo na watu wa ndoa.
Hiyo ndio heshima ya ndoa. Kuna heshima ya mke wa mtu, yani heshima ya mtu aloolewa au heshima ya mume alooa, na kuna heshima ya ndoa as general, yani ndoa yote kama yote. Hilo ndio leo napenda tutagusia huko ili kutofautisha kidogo, lakini leo napenda tuongelee heshima ya ndoa hasa ile yote. Heshima ya ndoa yenyewe imejibeba, yani imejitosheleza. Wewe ukiwa umeolewa, mimi Mariam nimeolewa, ni mke wa Kaso. Naheshimu ndoa yangu.
Ndio.
In what terms? Naheshimu ndoa yangu pale napokuwa na watu na pale hata nisipokuwa na watu. Kujiheshimu ndoa yangu, yani mimi kama mimi mke wa mtu najiheshimu.
Ndio.
Naweza nikaa najiheshimu personally, lakini siheshimu ndoa yangu. Ila najiheshimu mimi kwa vile ninavyokuwa represented kwamba ni mke wa mtu.
Ndio.
Lakini ndoa yangu ninavyoiportray kwa watu haitakiwi, yani inakuwa hai make sense. Kwa hiyo leo tutafafanua kidogo ili watu wasiwe wanachanganya kati ya heshima ya ndoa na heshima ya mke wa mtu.
Kuna kitu ambacho mimi huwa mara nyingi nakutana nacho na kuwa naona, hasa sisi wanawake, naomba nizungumzie kwa upande wetu sisi wanawake. Tumekuwa tuna kawaida moja kwamba sawa nimeolewa, lakini ninapokuwa na wewe Somo, pengine ninapokuwa na wewe unasema yes, kweli Nadra anaipenda ndoa yake, Nadra anaiheshimu ndoa yake.
Yeah.
Lakini kumbe nikiwa na wewe na nikiwa na mume wangu ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti. Ni kweli.
Yaani nikiwa na mume wangu heshima nakuwa sina. Na vitu ambavyo vinakuwa havipo kabisa katika ndoa ni kwamba kuna wanawake wanashindwa kustahimilia vitu ambavyo vipo ndani ya ndoa.
Ni kweli.
Kuna mwanamke mwingine anatoa siri ya ndoa baina yake yeye na mumewe kwa marafiki zake.
Ni kweli.
Umeona? Labda wewe kama Somo hili swala unalizungumziaje? Maanake hili mimi naliona lipo sana. Yaani kwamba mwanamke anatoa madhaifu yote ya mwanaume anakuwa anayatoa nje.
Mwanaume.
Heshima inakuwepo hapo?
Hapo heshima haipo. Hapo kuna kumheshimu mume na kuna kuiheshimu ndoa yako. Kitu cha kwanza katika heshima ya ndoa ni usiri. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa, kwamba naiheshimu ndoa yangu, nitaipigania, nitailinda na nitakuwa msiri.
Ndio.
Hamjala ushatoa nje, we huiheshimu ndoa yako. Ila mumeo akija, ushamtii, ushampikia chakula, ushasafisha nyumba, unamheshimu mume wako. Ila siku mkikosa, ushatoa nje, hauiheshimu ndoa yako.
Ndio. Ndoa yako
Kwamba mume unamheshimu, lakini ndoa yenyewe huiheshimu.
hauheshimu.
Kwa hiyo kitu cha kwanza katika heshima ya ndoa ni usiri. Usiri, hamjala, mmekwazana, siri yenu ndani.
Siri yenu ndani.
Mmekwazana, mtamaliza ndani. Huyo ndo mtu anayeheshimu ndoa yake. Na hiyo ndo heshima ya ndoa, sababu Waswahili wanakuambia itunze ndoa ili nayo ikutunze.
Ikutunze.
Ndoa ukiitunza automatically na yenyewe inakutunza. Unakuwa una enjoy, Unakuwa unaridhika na yale yanayokuwa yanaendelea.
Mm.
Kwa hiyo kama heshima, katika heshima ya ndoa, cha kwanza ni usiri. Mwanamke, mwanamume, ili tuseme kweli yule ana staha, anaheshimu ndoa yake, ni usiri.
Mm.
Mambo yanayotokea baina ya wawili ni wa wawili.
Ni ya wawili.
Sasa kwenye vitabu vya dini vimezungumza, wasuluhishaji wa matatizo ya ndoa ni wanandoa. Ikitoka kwa wanandoa itaenda kwa wazazi, ikishindikana kwa wazazi itaenda kwa viongozi wa dini.
Mm. Wa dini.
Lakini sio shoga, sio jirani, sio mdogo wako, sio nani.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye anaheshimu, wewe hapo unaokaa nyumbani unatusikiliza sasa hivi, mimi naheshimu kweli ndoa yangu, jiulize una usiri?
Sawa sawa.
Na kumheshimu mume wako ni tofauti na kuiheshimu ndoa yako.
Ndoa.
Kama nilivyosema, ndoa unaiheshimu hata ukiwa peke yako, hata ukafanya kitu dunia nzima isikuone, ila ile kitu ulichokibeba moyoni, ile ndio heshima.
Mm. Mm.
Kwamba nitafanya hiki sitoonekana na mtu yoyote, lakini mimi naiheshimu ndoa yangu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ina maana sitakiwi kufanya. Na usiri kwamba leo tumeamka hatujala, inapaswa uombe Mungu, ukae na mume wako mjipange upya.
Mm. Mm.
Mume kakukosea, mume ana ugonjwa fulani au mke ana ugonjwa fulani, mke ana mapungufu fulani, mume ana mapungufu fulani.
Mm.
Hayo yote ni katika usiri.
Ya kwenu. Mm.
Kwa hiyo cha kwanza katika heshima ya ndoa ni usiri.
Mhm.
Cha pili ni communication, mazungumzo. Hii imeenda kote kote, imeenda kwenye kumheshimu mume au kumheshimu mke na kwenye heshima ya ndoa yako.
Ndio. Ndio.
Ukiwa unaheshimu ndoa yako, basi utakuwa una mawasiliano yaliyotimia,
Mhm.
mawasiliano kati ya mke na mume.
Na mume.
Hutaki kutoa nje ya mawasiliano.
Inakuwa ni ya kwenu nyinyi wawili, siri yenu.
Yes, kitu hakiko sawa, ndo tunarudi kwenye usiri. Kitu hakiko sawa, anza communication.
Mm.
Wanawake wengi katika ndoa au wanaume wengi katika ndoa tunapenda kulalamika nje, pengine hata huyo mume hajui.
Mm.
Hupendi kitu anachofanya mume, lakini hujawahi kumwambia, kulalamikia nje bila kujua kwamba yeye ni binadamu.
Unaenda kulalamika nje. Mm.
Na pia kuna expectation ambazo tunazipata watu tunaoingia kwenye ndoa, kama wake au waume. Unaingia kwenye ndoa ukihisi kwamba mwenzio anajua yeye ni mke na anajua, au sisi sasa yule ni mume wangu mpaka ananioa, anajua majukumu yake, anajua anakuja kufanya nini, bila kujua kwamba yule ni binadamu, ana makuzi yake, ana malezi yake, ana opinion zake, ana mazoea yake.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo ile communication ndio inaita heshima katika ndoa, kwamba mume wangu hapa na hapa mimi ni mpaka, mke wangu hapa na hapa mimi naridhia, hapa siridhii.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo cha pili katika heshima ya ndoa ni communication, yani mawasiliano, ili ndoa iheshimike.
Mm. Mm.
Mawasiliano. Unaweza ukawa unamheshimu mumeo lakini ndoa yako huiheshimu. Mfano, mume wangu natoka naenda kwenye shughuli, umemheshimu mumeo, umemuaga.
Mm. Ndio.
Umefika kwenye shughuli, wewe unacheza nguo juu,
Mm.
hujaheshimu ndoa yako. Tumeelewana hapo eh?
Ndio.
Kwamba unamwaga mume vizuri, unamwandalia chakula na anakupa ruksa na unavaa stara yako nzuri, lakini ukishafika katika hiyo shughuli, yale matendo unayofanya katika shughuli ndio anakuportray you as a wife, ndio anakuonyesha wewe kama mke, ndio anaitafsiri, anaintroduce ndoa yako mbele za watu.
Na anakupa ruksa. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo hujaiheshimisha ndoa yako, umeidharaulisha.
Yeah, maanake watu mpaka wanaanza kuulizana, hivi yule si mke wa fulani yule?
Mke wa nani?
Hivi yule kaolewa kweli?
Kaolewa.
Ana ndoa? Na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kweli kama ulichokisema Somo, kwamba mwanaume anakuwa amekupa ruksa. Kweli umeomba ruksa, labda mume wangu anataka kutoka, anakupa ruksa, unatoka.
Na
Lakini mambo ambayo unakwenda kuyafanya uko katika shughuli.
Ehe.
Na sisi wanawake tuna tabia moja. Unapotoka kwa sababu mumeo kakuruhusu, basi utatoka umejistiri vizuri ndani ya nyumba unavotoka sasa unakuwa umejistiri vizuri kabisa kiasi kwamba hata mumeo kama yeye ndo anakuchukua kupeleka katika hiyo shughuli, anasema kweli mke wangu.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Lakini yale mambo ambayo tunaenda kuyafanya ndani, hasa katika sijui kitchen party, hasa mambo yetu sisi wanawake, kitchen party.
Ndani hasa hasa.
Kuna kitu ambacho huwa najifunza niseme kutoka kwako Somo.
Mm.
Somo, umekuwa ni mtu mmoja ambaye huwa nikikutizama katika shughuli mbalimbali ambazo tunakuwa tuko pamoja, nasema kweli wewe ni Somo.
Mhm.
Kwanza, wewe Somo ni mtu ambaye unaheshimu ndoa yako.
Shukrani.
Pili, Somo ni mtu ambaye unamheshimu, unampenda na unamjali mume wako.
Hasa.
Unajua kuna mtu mwingine ukiwa unasema kitu kidogo na mume wangu, kuna watu wengine unawapa kero.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Lakini wewe kama wewe unakuwa unajua nini maana ya mume wangu.
Ya mume hasa.
Ninapokuwa nasema mume wangu, mume wangu kanizuia kufanya kitu fulani, mume wangu hapendi hiki, mume wangu anapenda hiki. Kuna mtu mwingine atakubeza, huyu naye na mume wake wa kwanza yeye kuolewa sijui nini na vitu kama hivyo.
Kweli. Mhm.
Lakini unapokuwa unajistiri na kumfichia vitu kwenye usiri, hapo tunarudi somo.
Mhm. Mhm.
Unapokuwa una usiri na ndoa yako, kiukweli mi nasema hata Mwenyezi Mungu inakuwa rahisi kuwafungulia.
Mhm. Haswa. Hilo ni kweli kabisa. Na mimi pia napenda kuita maneno ya watu walioshindwa. Mtu katika ndoa usikatishwe tamaa kwa maneno ya watu walioshindwa, maneno ya watu waliokata tamaa katika ndoa yao, kwamba huyu naye kaolewa dunia nzima, huyu naye hivi.
Maneno ya wakosaji.
Ni wewe na mume wako na Mungu wako.
Tuna ile.